Ya Taifa Muhimbili ilitangaza utaratibu mpya wa kutoa chakula kwa wagonjwa, ambapo kwamba kwa muda siku 5 mgonjwa anatakiwa kuchangia 50,000, 10,000 kumuona daktari, 10,000 kwa ajili ya kitanda na 30,000 kwa ajili ya chakula. Ni sawasawa na 6,000 kwa wiki. Sisi kama wizara tumeona kwamba jambo hili ni jambo zuri, litaweza kuboresha utoaji wa huduma mbalimbali katika hospitali yetu ya Rufaa ya Taifa ya Muhimbili. Lakini pia wizara ina masikio, tumesikia maoni na ushauri kutoka kwa wananchi. Kuna wengine wanadhani ni utaratibu mzuri, kuna wengine wanadhani ni utaratibu mbaya, lakini kubwa ambalo tunataka kulisisitiza, itafikia mahali lazima hospitali ya Taifa Muhimbili ibaki kuwa ni hospitali ya taifa. Kwa hiyo hii hatua ambayo imependekezwa pia ina lengo la kutaka kuboresha utoaji wa huduma. Lakini kama nilivyosema, jambo hili limekuja kwa haraka. Kwa hiyo nimeagiza hospitali ya Rufaa ya Taifa Muhimbili kusimamisha utaratibu huo mpya hadi pale ambapo tutakuwa na taarifa za kutosha kuhusu hasara na faida za utaratibu mpya unaopendekezwa. Kwa hiyo nimeshatoa maelekezo, hautaanza, tujipange labda baada ya mwezi au miezi miwili. Lakini nataka tu kuwatoa hofu wa Tanzania wauone kwamba utaratibu huu sio mbaya. Mtu unatoka labda wapi, Gongo la Mboto, 6,000 ile mtu anapata chai, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo Muhimbili wametupa ufafanuzi ni kwamba mtu akishachangia siku 5, hata kama umelazwa siku 10, hutoi tena hela ya chakula. Kwa hiyo sio utaratibu mbaya, lakini tunaona kwamba wananchi hawakuwa wameshirikishwa, hawakuwa wamepewa taarifa sahihi juu ya utaratibu huo. Kwa hiyo nimewataka Muhimbili mwezi mmoja, miezi miwili watoe taarifa hizo, alafu ndio tuanze huo utaratibu, lakini tutaboresha kutokana na maoni na ushauri ambao tutakuwa tumeupata kutoka kwa wananchi. Kwa sababu sisi pia tunasimamia sera, wagonjwa ambao wanatakiwa kupata matibabu bila kulipia, je, hawajatuambia watapewa vipi hicho chakula? Lakini kuna suala la bima, bima ya afya haikavi chakula. Sisi wizara tuna promoti matibabu kwa bima badala ya papo kwa papo. Kwa hiyo wewe Muhimbili unaposema sasa watu walipie, maana yake pia una kidogo unaleta changamoto kwa utaratibu ambao wizara unataka kwenda nao kama suluhisho la kudumu la kugharamia huduma, upatikanaji wa huduma za afya nchini.